Mambo mzima?
Poa, mzima? Niambie.
Nyama tu. Vipi? Unaitwa nani?
Freshi tu. Naitwa Sabra.
Sabla. Wao, jina zuri kama jinsi ulivyo. Sabla, unaishi wapi? Labda maeneo haya?
Nakaa tu hapo mbele.
Maeneo haya haya.
Hapo tu.
So mbali.
Kwa mjumbe Hasani.
Mjumbe sana. Ni baba yako?
Hamna, ndo mtaa huo huo tu.
Sasa unajua nini? Mrembo kama wewe. Afu mimi napenda sana watu wazuri. Sije kadumbukia. Usijali, ndio nilivyo. Watoto wazuri kama nyie, ujue ndo tunaendana. Au unanionaje?
Mimi naona kama tunaendana.
Eh? Basi twende kusindikize kwenu, nikusaidie kubeba madu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa natembea tembea tu, sina kwa kwenda. Unaishi na nani?
Nyumbani naishi tu mwenyewe mimi.
Kweli?
Twende tu.
Naweza nikakusindikiza hadi kwenu.
Yaani mpaka nyumbani, hamna hata shida. Wewe twende mpaka nyumbani.
Wewe. Yeah. Unaniongoza sasa.
Twende, unaogopa?
Hamna, siku mimi kidume niogope.
Najua unaogopa.
Siwezi kuogopa. Au nikubebe na wewe?
Jamani, twende tu, hamna shida.
Ndio unaishi hapa?
Hapa ndo tushafika nyumbani.
Hapa pametulia hapa, yaani natamani pangekuwa kwangu.
Au sio?
Mzee, shikamo.
Shika yako kama unaona ni mahali baba. Muda wote mimi nakusubiria hapa. Hayo maji mimi niweze kuoga niende kazini. Ulikuwa unafanya nini?
Jamani, bombani kulikuwa na foleni lakini ndio maana nimechelewa.
Ya, kulikuwa na foleni. Foleni tena ilikuwa kubwa sana. Alafu we mzee, unamwona huyu binti ana adabu sana. Na huyu binti amenikea sana. Ni tofauti na mabinti wengine.
Sasa sikiza baba. Unajua siku zote dawa ya shobo ni mimba. Mimi namuuliza wewe huyu, unajibu wewe. Wewe ndo nilikutuma bombani.
Jamani, kulikuwa na foleni. Kaka yangu mnipelekee ndani.
Huyu ni nani? So wapeleke ndani, huyu ni nani?
Mimi ngoja nimsemeleze tu. Unaniona mimi hapa, mimi na yeye, mimi hapa huyu nimemtongoza. Kashanikubalia. Kwa hiyo mpaka sasa mimi nitakuja nitoe posa hapa na tunaendana kabisa. Ameniambia naitwa Sabla.
Anaitwa Sabla baba. Umemwonaje mtoto? Umempenda eti?
Mtoto cute, mtoto. Ukimwangalia hivi tunaendana kabisa mzee, unaonaje?
Mimi naona mnaendana kabisa. Sasa Sabla, unajua baba, siku zote ukienda ugenini inabidi ukilimiwe. Sawa?
Ndio.
Mimi nyumbani kwangu mgeni akija huwa haishi nje. Sawa? Kwa hiyo Sabla, muandalie mgeni kitanda. Unataka akuandalie na ugali utakula baba?
Yaani mimi napenda sana kula kwanza na hii mvua. Yaani mnipe na kitanda kabisa nilale zangu.
Tukupe na kitanda ulale.
Wawili tu.
Kwa hiyo mama, muandalie vizuri kabisa mgeni, hakikisha unamwekea na kile kitanda cha sufi. Sawa? Haya, twende baba ndani.
Nikupige busi kwanza au niingie mwenyewe?
Ingia tu.
Utampiga busu ndani baba. Nimekuandalia kitanda, usiwe na haraka.
Na madumu.
Utakosa vitu vizuri wewe. Na madumu ingia nayo. Sasa tumeakanyaga. Wewe nisikize sasa.
Lakini mume wangu.
Wewe lakini nisikize kwa makini. Hakikisha unaniandalia mafuta yasiyopungua pea 10 kama ya Pididi. Sio, umenielewa? Usisahau yale mafuta ya nazi yenyewe. Haya, choma ndani. Choma ndani. Mara haya.